Naweza nikapumzika dakika 10.
Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Kwa wale wasionifahamu, jina langu mimi naitwa Sarah na hapa tunaposti video mbalimbali zinazohusiana na utunzaji wa nywele asilia nyumbani kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana majumbani ambao kila mtu anaweza akapata. Siku ya leo tunaenda kutumia bamia kulainisha nywele. Kama unavyoziona nywele zangu hapa ni kavu kabisa, sijaweka kitu, kwa hiyo tunaenda kutumia bamia wote kwa pamoja. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Yaani ukisubscribe unasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kwa hiyo please over please, naomba usubscribe hapo chini na kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza. Karibu sana.
Unavyoziona bamia zangu ndo zinaonekana hivi. Kwa hiyo uhitaji bamia nyingi sana, kama za kwangu ndo hizi hapa, ni bamia chache tu, ila inategemea na ukubwa au wingi wa nywele ulizonazo. Ukishapata bamia zako kama hizi, utakatakata saizi ndogo ndogo. Baada ya hapo tutaweka jikoni zichemke. Baada ya hapo utajua kinachofuata. Kwa hiyo ngoja nizikate, alafu nitakuja kuonyesha hatua inayofuata.
Kama mnavyoziona tayari bamia zangu nimeshazikatakata, na baada ya hapo ya kukatakata utaweka maji. Sasa maji usiweke mengi sana, utaweka kiasi kulingana na wingi wa nywele zako. Kama nywele nyingi weka maji mengi, ila sio mengi sana. Kama nywele kidogo weka maji kidogo. Haya hapo. Haya, nusu pinti nimeweka, pinti robo tatu. Kwa hiyo inategemea na ukubwa au udogo wa nywele zako. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweka jikoni jichemke ziwe laini. Tunachotaka ni ule uteute au ule mlenda wake ndo tunaenda kuutumia. Kwa hiyo nikishachemsha nitaonesha vikiwa jikoni. Kama tunavyoona hapo, mnavyoona bamia yangu inachemka vizuri. Kwa hiyo nitaacha ichemke vizuri mpaka nipate mlenda mzito, na baada ya hapo nitautoa na nitaonesha process inayofuata. Kama tunavyoona sasa mlenda wetu huo tumeshapata. Huu ndio uji uji ambao tunaohitaji tuutumie huu. Kwa hiyo wengine wakifika hapa huwa ana blend. Kwa hiyo unaweza ukablend na haya mabamia yake una blend alafu unachuja. Lakini kama vipi unatumia hivi hivi kawaida, unachukua tu hii ndo muhimu, hii inayovutika hii. Kwa hiyo naacha ipoe, nitachuja, nitaweka kwenye kibobo, alafu nitakuja kuonyesha jinsi ambavyo tunaweka kwenye nywele. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Na mlenda wetu ndo unaonekana hivi. Kwa hiyo hii hapa ndo tunayohitaji kwa ajili ya nywele. Hakikisha imekuwa nzito kama unavyoona, inavutika kabisa hii hapa. Na hii hapa ndo tunaweka kwenye nywele. Hii ni kama leave-in conditioner, unawekea nywele zako, nywele zinakuwa laini kabisa nzuri. Kwa jinsi ya kutumia ndo tunaenda sasa. Baada ya hapo utaweka kwenye kibobo ili iwe rahisi kutumia. Baada ya hapo ndo tunaenda kupaka kichwani.
Kwa hiyo bamia yetu ndo hii hapa, nimeweka kwenye hichi kibobo ili iwe rahisi kuweka kwenye nywele. Kwa hiyo nitakata nywele zangu kwanza. Nitakata, nitaonyesha jinsi inavyokaa. Kwa hiyo nitakata kwanza nywele kama hivi. Nywele zangu hapa zilipo ni kavu, kwa hiyo sitazichana, nitakata tu. Na ukikata itakuwa ni rahisi kupaka. Kwa hiyo hakikisha na wewe utakuwa umekata nywele zako kwenye sehemu mbili tatu, inategemea kama hapo hivi.
Hapo tayari nimeshazikata nywele zangu vizuri na tayari kwa kuweka bamia. Kwa hiyo nikiwa naweka, ninaweka hivyo. Hakikisha naona kibobo, maana ukiona kama una kibobo ukaichotea kuchota chini itakuwa inamwagika yenyewe, maana inateleza. Kwa hiyo tafuta kibobo, ni rahisi kabisa. Kama unavyoona hapo, naweka kuanzia kwenye ngozi mpaka kwenye ncha ya nywele yangu, na hakikisha kila
Kona nimeweka kama hapo inamwagika tu yenyewe huku na huku inamwagika. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unaweka hivyo, una massage kwenye ngozi yako. Bamia ni nzuri sana, wengine wanatumia kama shampoo kuoshea nywele, wengine wanatumia ni leave-in conditioner. Kama mimi nikipaka hapo sioshi nywele zangu, nakuja baadaye napaka mafuta vizuri na nakaa nayo, nikija kufumua nywele inakuwa laini. Kwa hiyo usisahau kupaka mafuta. Ukisahau kupaka mafuta nywele zitakakamaa. Kwa hiyo kumbuka kupaka mafuta, mafuta ni muhimu. Baada ya hapo unaweza ukaziona nywele zangu zinavyoonekana vizuri kabisa, yaani tofauti na hizo ambazo sijaziwekea bamia. Kwa hiyo mwenyewe ukiangalia kwa karibu unaona, na hapo ni baada ya kupaka. Kwa hiyo nikishapaka hivyo nitasuka butu kama hivyo ili kuhifadhi bamia yangu na nywele yangu ikae vizuri. Baadaye nikija kuifumua isinisumbue kwenye kuchana, nisipate shida yoyote kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo nasuka butu moja, lakini nitasuka kichwa kizima, ila sitaonesha yote maana itakuwa ni video ndefu sana. Kwa hiyo nitasuka upande mmoja na upande mwingine nitamalizia off camera.
Hi guys, kama unavyoona nimeshaweka upande mmoja na nimeweka nikasuka zangu mabutu kama unavyoona inazidi kushuka yenyewe kwa sababu nilikuwa naweka nyingi. Kwa hiyo upande mwingine naumalizia, na wewe unatakiwa ufanye hivi kama unatamani nywele zako kuwa laini, zirefuke, zijae, zikae vizuri. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia video yangu mpaka hapa. Upande mwingine nitamalizia, lakini nje ya kamera. At least nishawaonyesha upande mwingine. Asante kwa kuangalia, kumbuka kulike, comment na kusubscribe.